Bwana Yesu asifiwe. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mimi ninasema.
Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, nasema.
Oh, amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mimi ninasema.
Amenitendea mema,
Huyu Yesu amenitendea mema, mimi ninasema. Oh, amekutendea mema huyu Yesu, amekutendea mema, mimi ninasema.
Amenitendea mema,
Huyu Yesu amenitendea mema, mimi ninasema. Oh, amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mimi ninasema.
Amenitendea mema,
Huyu Yesu amenitendea mema, mimi ninasema. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Unaweza ukamshukuru Mungu katika mambo makuu ambayo amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Unazo sababu za kumtolea Mungu katika mambo yale ambayo amekutendea. Tena anasema kwamba mtimizie aliye juu nadhiri zako. Zaburi 50:14. Mtimizie aliye juu nadhiri. Kutimiza nadhiri. Wakristo wengi waliingia huko ndani wakamtolea Mungu nadhiri, wakamtolea Mungu ahadi. Mungu, kwa mwaka huu unifanikishe, ukinifanikisha nitakutolea shilingi 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia kule ndani. Leo una shilingi 10,000. Ndio maana nimesema tuangalie utumbo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliingia kule ndani tukasema, Mungu, kwa mwaka 2023 tutakutolea shilingi 50,000, lakini mpaka mwezi huu una shilingi 10,000. Lasco, umemtolea Mungu kiasi gani mpaka leo? Sema kwa moyo. Kama husemi mimi nasema, si nilichungulia bahasha za mmoja baada ya mwingine. Kuna sababu ya kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili zoezi limekuwa gumu, ndio maana ofisini hawataki Wakristo kuingia. Limekuwa zoezi gumu. Mimi sitaki niseme sadaka yangu ni asili kwa Bwana. Sivyo? Eti mama Neema, sitaki mimi kuingia nimwambie mwinjilisti natoa nadhiri yangu kwa mwaka shilingi 50,000. Biblia haisemi hivyo. Inasema ufiche na mkono wa kuume usione. Sasa na mwinjilisti asisikie, nitakuwa natoa tu. Leo nimechungulia, nimefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimechungulia bahasha ya msharika mmoja mpaka mwingine. Wiki hii nilikuwa nafanya zoezi, naangalia maisha ya yule ametoa shilingi ngapi. Kama nimetenda dhambi, hebu mniombee Mungu anisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kazi ambayo nimepewa, nikae ofisini niangalie maisha ya Wakristo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mseme kama nimekosea, sema mwinjilisti hapo umekosea. Sijakosea. Sasa na wewe chungulia kwenye bahasha yako, umetoa kiasi gani mwaka mzima kulingana na maisha ulionayo. Usiridhike tu, hebu ujishughulishe, sema Mungu hapa nimekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema ni nini hapa? Kwamba mwendo wa kazi ulioahidi kwamba Mungu mwaka huu nitakutolea shilingi 50,000, kufikia hatua hii uko nyuma wapendwa, unatakiwa Kuiondoa nadhiri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema wakati bado una miezi miwili, hakikisha nadhiri uliyoiweka pale ofisini unaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliahidi 50 huko 20, mwambie Mungu sasa miezi miwili iliyobaki, wa 11 na wa 12, ninahakikisha kuiondoa nadhiri hii kwa Bwana. Sasa ninasema unahakikisha kuiondoa nadhiri hii kwa Bwana, alafu mwakani unaogopa, mwaka jana sikutimiza na mwaka huu siahidi. Sio kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sababu mbalimbali ambazo pengine zimekusababisha kutokufikia ahadi yako kiasi kile ambacho umekiahidi. Zipo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulilala chini, mwambie Mungu, kwa sababu ya homa nilikuwa naumwa, ndio maana sijatekeleza ahadi yangu. Mungu anaona. Kama ulikuwa na matatizo mbalimbali yaliyokusababisha uchumi wako kuyumba, mwambie Mungu, nilipata shida katikati ya miezi kadhaa, naomba unipe nguvu miezi miwili iliyobaki niondoe nadhiri yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuweka nadhiri kwa Bwana sio dhambi wala sio kosa, ila ni kosa kutokuweka nadhiri. Sijui naeleweka. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mimi ninasema
Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, ninasema.
mema huyu Yesu amenitendea mema, mimi ninasema. Mbona Mungu amekupa uzima katikati ya maisha yako? Wapo watu wengine wamelala mahospitalini mpaka hatua hii wako hospitalini. Lakini wewe ni nani? Umeingia hekaluni mwa Bwana, umetulia, una nguvu zote, una afya zote, hujamtolea Mungu nadhiri yako. Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu, una afya, mwambie Mungu, nipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nipe nguvu za kukutolea. Watoto wako saizi ni wazima, wako nyumbani wanacheza mipira, wengine mipira wameshindwa kucheza, watoto wako hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema sadaka ya ahadi, kuweka nadhiri kwa Bwana, watu wanapiga chenga chenga hivi, wanapiga chenga, wanapiga chenga. Lakini siku moja Mungu akulaze chini, ndipo utakapokukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ndio utaanza, Mungu we, nakuomba we, sijui zilikwenda zilirudi we. Hapana. Asante Mungu kwa makuu ulionitendea katika mwaka uliokwisha kupita. Mungu nijalie na mwaka huu mwingine unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Mtimizie Bwana Mungu wako nadhiri. Zaburi 50:12.